Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambao sasa hivi wamepewa jina jipya, wanaitwa Yanga Makundi. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa mara baada ya kuweza kutolewa katika, hapa nazungumzia michuano ya robo fainali, kuelekea sasa katika robo fainali, wameweza kushindwa kuelekea huko mara baada ya kuweza kuishia katika makundi, jambo ambalo limeweza kusikitisha uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo mashabiki mpaka sasa wanajiuliza ni nini ambacho pengine sababu kubwa ya wao kuweza kuishia pale, huku ndugu zao wakiweza kuleta tambo nyingi kweli kweli mbele yao na kushindwa kuwajibu kwamba wao sio wa kimataifa kutokana na kushindwa kuelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa klabu ya soka ya Young Africans imeweza kutangaza ya kwamba kuna nyota takriban 8 ambao wanapisha katika kile ambacho kimeweza kutokea. Ni miongoni mwa sababu ambazo zimeweza kuainishwa. Ukiachana na sababu ya Young Africans kuto kuweka kambi kuwa ni sababu iliyopelekea Young Africans kuweza kupoteza ule ubora wake kwa miaka mitatu. Mara baada ya kocha Miguel Gamondi kutua, aliruhusu wachezaji watokee majumbani kwao, hakuna kukaa kambi, jambo ambalo lilosababisha mkaweza kuwa mnakutana na kina Aziz Ki, Pacome na wengine kibao katika sehemu za starehe na kushindwa kuendana na ili kile ambacho kilichokuwa kikiweza kutakiwa, ambacho wachezaji viwango vyao vikaweza kushuka. Sasa mara baada ya kuweza kurudisha kambi, na sasa wachezaji wa Young Africans watakaa kambi kama ilivyo kawaida kwa misimu mingine ambayo kabla ya kocha Miguel Gamondi kuja kufuta utaratibu huo. Sasa klabu ya soka ya Young Africans baada ya kuweza kufanya hivyo, wameanza sasa taratibu za kuweza kuwaondosha nyota takriban 8 ambao wanaona kabisa hawa sio sahihi kuendelea kubakia na kikosi cha Young Africans kutokana na ubora wao kuto kuendana na kasi ya Young Africans. Majina yako hapa, pengine anaweza akakushtua kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, wachezaji wa Young Africans wameamua kula kiapo, ambao hawa wachezaji wameona ya kwamba haikustahili kwa wao kuweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali na timu ambazo ni za kawaida kabisa. Haya sasa, weekend iliyopita Yanga ilishindwa kufuzu robo fainali. Kushindwa kufuzu robo fainali kumemfanya kiungo fundi wa timu hiyo Pacome Zouzoua na naoza msaidizi Dickson Job kutoa kauli nzito kweli kweli, kauli ambayo imebeba maumivu, kauli ambayo inajutia kile ambacho kilichoweza kutokea na kauli ambayo inatia moyo kuelekea kule ambako wanaelekea kwa sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Matumaini mapya kuwa hawatakubali tena kuona wanawaumiza mashabiki wao tena, hivyo wameamua kurudi kivingine na kuhakikisha wanatetea mataji yao. Unaambiwa kuna wakati unaona ni kama ndoto kukosa kucheza robo fainali, kuna wakati unapata matokeo ambayo yanashtua. Hii imewaumiza sana mashabiki wetu na hata sisi wachezaji, alisema Pacome na kuongeza, haitakuwa nzuri kama tutawaumiza na kukosa makombe ya ndani ambayo tunayashikilia. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunatetea makombe yetu yote. Huku naoza msaidizi wa kikosi hicho Dickson Job alisema, ujue ligi ni ngumu, lakini tuna kikosi cha kuhakikisha tunafanya vizuri. Kitu kitakachotusaidia ni kwamba tunataka kila mchezo uwe kama fainali kwetu mpaka tufanikiwe. Unaona bana. Sasa kile kilichoweza kutokea, unaambiwa wachezaji ambao Mambo yamekuwa ni moto. Wa kwanza kabisa unaambiwa ni Azizi Andambwile. Mara baada ya kutoka kwenye kikosi cha Young Africans katika dirisha kubwa la usajili, Young Africans waliweza kumpatia nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho, lakini ameshindwa kuendana na kasi ya Young Africans. Majeraha yamekuwa sehemu ya kalia yake, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Pengine Young Africans wanaona ya kwamba kile walichokuwa kiweza kukihitaji hawajakipata kwa Azizi Andambwile, hivyo basi ni sehemu ya wachezaji ambao wanaondoshwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini mtu mwingine ambaye anapita hivi na pengine tayari taarifa ishaweza kutoka na yupo kabisa kwenye program za Young Africans ni hapa nazungumzia Jean Othos Baleke. Baleke unafahamu ya kwamba ni kwa muda sasa hajaweza kuwa katika sehemu ya kikosi, hata kwenye michezo ya Young Africans anakuwa hayupo. Wapo katika mvutano huku mchezaji hataki kutolewa kwa mkopo akitaka kuacha kuvunja mkataba, ambapo mkataba wake unaelezwa na kipengele kizito kweli kweli. Pengine Young Africans wanaona nafasi nzuri ya kumtoa kwa mkopo, lakini nyota huyo anataka wavunje mkataba. Bado swala lake halijaweza kufanyiwa kazi. Hivyo basi ingekuwa kazi imeshaweza kufanyika tungeona statement ambayo imeweza kutolewa na Young Africans ama mchezaji mwenyewe. Lakini mtu mwingine ambaye unaambiwa kwenye kikosi cha Young Africans dirisha kubwa la usajili atapewa mkono wa kwaheri ni pamoja na Dennis Nkane ambaye atatolewa kwa mkopo, ambapo awali dirisha dogo la usajili klabu ya Kagera Sugar ilionyesha nia ya wazi ya kumchukua nyota huyo, lakini Young Africans hawakuweza kufikia makubaliano ya Kagera Sugar, hivyo basi nyota huyo akaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Hivyo na yeye pia dirisha kubwa la usajili hatakuwa sehemu ya kile kinachozungumzwa. Lakini taarifa ikufikia kwamba Kennedy Musonda ambaye ameshindwa kuendana na kile ambacho Young Africans wanakitaka akienda zake katika timu yao ya taifa, hapa nazungumzia Zambia, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli, lakini anapokuja katika ligi ya Tanzania mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sijui ni ugumu wa ligi ama ni nini ambacho kimefanya Kennedy Musonda yule ambao ulisikia mtupiaji mabao kule Power Dynamos ya kule kwao, ukiweza kujiuliza ni nini ambacho kimeweza kutokea, kwa nini imekuwa vile, lakini mpaka sasa mwenyewe haelewi. Young Africans wanaona ya kwamba sasa pengine akajaribu bahati sehemu nyingine, labda pale Young Africans ngoma imeshindwa kuwika, hivyo basi hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans katika dirisha hilo. Lakini Young Africans inafikiria kuweza kumtoka mkopo Shehani Hamisi kuelekea katika klabu nyingine ili kumpa nafasi ya kuweza kucheza, kwani bado inaonekana kiwango chake kimekuwa ni kizito kweli kweli kupata nafasi ya kupenya katika first 11 ya Young Africans. Hivyo Young Africans wanaona ya kwamba pengine sasa ni wakati muhimu kwa kijana kumpa nafasi akaoneshe, ikiwezekana akiwika zaidi huko arudi kuitumikia Young Africans katika ukubwa unaostahili. Lakini kwa upande mwingine Young Africans wanafikiria kuweza kuachana. Hapa anazungumzia na Jonathan Mkude ambaye yeye unafahamu kwamba alisaini mkataba wa mwaka mmoja, kwa hiyo mkataba wake ndio unaelekea ukingoni, pengine tutakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Hapo pia unaweza kumuingiza na Abubakar Salum Keshua Boy. Unaona kabisa Young Africans wana kitu ambacho wanakihitaji kutengeneza timu yao katika msimu unaokuja, huku akianza kuweka mchakato mapema kabisa, ambapo wachezaji nimekwambia wamerudi kambini. Yaani sasa hivi ni kama boarding tu. Shule za boarding nazungumzia. Hakuna masuala ya kuweza kutoka kuelekea wapi sijui wapi, hapana, ni kula tizi pale Avic Town mwanzo mwisho mpaka kieleweke katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Hiyo ndio taarifa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment na usisahau kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu kwa wakati mwingine. Hii hapa ni Winner Media.